Kuishi kwingi kuona mengi, na ili uone mengi inakupasa utembee sehemu mbalimbali. Ndiyo maana imeandikwa tembea uone. Katika harakati za kutaka kuona mengi, hatimaye nilitia nanga katika kijiji cha Masukanzi, wilaya ya Kilolo, mkoani Iringa. Ama kweli binadamu akiumwa anahisi hakuna anayeumwa zaidi yake, lakini akifika katika vituo vya afya atagundua kweli kuna watu wanaumwa zaidi yake. Hali hii ni sawa na historia ya ugumu wa maisha wanayopitia watu mbalimbali. Ukiona umepitia maisha magumu kufikia hapo ulipo, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha tambua kuna watu wamepitia vikwazo na bado hawaelewi hatima yao. Nia na dhamira ya kutaka kujua mengi ilinipa fursa ya kukutana na binti aitwaye Sara Kadunda Tozi mwenye umri wa miaka 18. Alizaliwa tarehe 14 Januari mwaka 2006 eneo la hospitali ya Mpwapwa, kijiji cha Kisima, mkoani Dodoma, lakini kwa sasa anaishi mkoani Iringa.
Nimetoka kule Dodoma nikiwa na wazazi wangu wote wawili. Ya, nimefika hapo Lwambuyuni, tulifikia kwa shangazi. Lakini shangazi pia naye ndo akasema baba na mama wapange kwa sababu hawezi kutulisha wote. Ndo akapanga, hatukukaa wiki 2 wakamshaondoka. Wazazi wakatawanyika, akaniacha mimi na wadogo zangu. Yaani tukatelekeza.
Hayo yote yalijiri wakati huo Sara akiwa na umri wa miaka 8 pamoja na wadogo zake wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume, waliomtazama na kumtegemea yeye akiwa kama dada, mama na baba wa familia. Je, swala la elimu kwa upande wake lilikuwaje?
Mpaka hapo nilikuwa sisomi. Yaani hiyo miaka 8 nilikuwa sisomi kabisa. Kipi kilisababisha kuto mimi kuanza kusoma? Kwa mazingira magumu tulikuwa nayo pamoja na wazazi wetu kuondoka. Kuanzia tuko Dodoma mpaka tunafika huku.
Hali ya maisha ilivyozidi kuwa mbaya kwa upande wao, wazo la kuisaka elimu lilianza kumnyemelea msichana huyo na kuanza kutafuta msaada kwa ajili ya kuitafuta elimu na namna ya kuwatunza wadogo zake.
Nikaenda kwenye vyombo vya habari, wakanisaidia wale ustawi wa jamii. Wakanipeleka kwenye kituo cha yatima. Ya, tukagawashwa na wadogo zangu wakawekwa hapo yatima Mbigili, mimi nikapelekwa Kilolo kule. Ya, lakini sikufanikiwa hata kumaliza darasa la 7.
Kabla ya kumaliza shule ya msingi, Sara alipata ujauzito tena akiwa na umri wa miaka 14 tu, na hapa anaeleza jinsi alivyokutana na mwanaume huyo aliyempa ujauzito.
Ya, tulikuwa pale kituoni, tulikuwa tunaishi wote, lakini yeye alikuwa anatoka day, yeye alikuwa form 4. Alikuwa anatoka day anarudi na kwenda na kwenda na kurudi. Kwa vile pale kituoni sometimes tulikuwa tutimiziwe mahitaji, lakini mimi nilikuwa ni wa pale pale, yani hata likizo siendi, sina ndugu ya nini. Kwa hiyo alikuwa akienda likizo ananiletea zawadi hivyo.
Katika jamii zetu kuna kasumba ya wavulana kuwakimbia wasichana baada ya kuwapa ujauzito, na wengine hukataa mpaka watoto. Je, kwa upande wa Sara hali ilikuwaje?
Yeye huyu mwanaume mamake hana, alishakufa. Ana baba yake na dada yake na kaka yake, wote walikuwa wanakaa hapo hapo kituo cha yatima. Kwa hiyo baada ya kusikia nina ujauzito, dada, kaka na mdogo akajibeba wakasepa. Hawajawahi nikutanisha wala yani mpaka aibu anafika umri huu amjui shangazi, baba wala baba mkubwa. Ehe, na yeye hakumaliza kidato cha 4. Kwa hiyo ile siku naye walimuita, walienda kumchukua shule, wakamleta pale. Hawakumwambia mimi nina nini, akana niuliza mimi, akana niona kabisa nina wasiwasi usoni, akaniambia kuna nini? Nikamwambia mimi sielewi, wewe nenda. Lakini amefika pale anamhoji hoji maswali fulani, akachukua kile kitendo cha kumpiga meneja. Ya, meneja mwenyewe mgonjwa, bali mkaba hapa, yani alivimba. Kwa hiyo hawakutaka hata mimi mwenyewe kunipa nafasi ya kunisikiliza hivyo. Kwa hiyo baada ya kutokea vile, yani walijibeba na ndugu zake wakaondoka.
Kumbuka yote hayo yalitokea wakati Sara akiwa analelewa na kituo cha watoto yatima. Je, baada ya kupata ujauzito alipokelewa vipi na walezi wake katika kituo hicho?
Mapokezi yangu mimi yalikuwa mabaya. Alikuwa ni support ni yule tu matroni wangu. Lakini walezi wote pamoja na manager ya kituo walikuwa hawataki hata kuniangalia, yani hawataki kuniona. Wakasema huyu inatakiwa tu afanyeje? Aondoke. Yani asikae hata nusu siku hapa. Yani sasa hivi mbebeni vitu vyake mumtoe nje ya geti, atajua mwenyewe ataelekea wapi. Nikaona kituo nacho kitakuwa kilikuwa kishanikataa tayari.
Kwa hiyo nikawa nawaza maisha yangu sijui yatakuwaje tena hapo mbeleni, nitarudi kwenye yale maisha ya kwanza.
Baada ya kufukuzwa katika kituo hiko, safari ya maisha ya Sara ilikuwaje?
Siku niliyofukuzwa nililala, yani kwa pale chuoni kuna pagale ambalo lilikuwa wameanza kulijenga, ndio nilipolala pale pale. Mlinzi alinisaidia mablanketi, nikajifunika nikalala. Saa 12 nikaondoka. Nilikuwa nimepewa namba na kaka Isa, huyo kaka alionileta pale. Kwa hiyo nikampigia, akaniambia njoo ofisini kwangu, nikaenda pale. Ndio akawa anafanya mchakato wa kunitafutia sehemu ya kukaa. Akampata nani kiongozi wa serikali, mtendaji wa kata. Ndio akamuomba nikae naye pale mpaka nitakapojifungua, lakini wanakuwa namlipa. Nimekaa pale mpaka hiyo miezi 9 nimejifungua. Tukatoka hapo na Ibra wangu akiwa na miezi 3. Nikaelekea tena kwa kiongozi mwingine wa serikali, diwani viti maalum. Hapo Ibu amekaa mpaka miezi 9, akiwa na miezi 3 mpaka miezi 9 ndo akaniondoa pale, maana wakasema mtoto kishakuwa mkubwa, tukutafutie sehemu na wewe ujifunze hapo hapo ulipoishia uendeleze. Wakasema unahitaji kurudi shule, nikamwambia naomba nimlee kwanza mwanangu. Ndo akasema hivi kwamba haitowezekana ukaenda na mtoto shule, kwa hiyo umlee mtoto akiwa mkubwa, na wewe ukiwa na uhitaji wa kwenda shule utatuambia ili urudi shule. Ndo wakanileta huku. Nilikuwa sina amani kwa yale ambayo niliyapitia, hata nikiwa mjamzito nimekutana na kiongozi wa serikali kuninyanyasa kwingi, yani inaonekana toka naingia mimi na yeye nyota hazikung'aa hata siku moja. Kwa hiyo alikuwa ananitesa, kunipiga sana, yani yeye kama sio mama hivyo. Kwa hiyo nimeingia hapo nilipata shida zaidi ya mwezi mmoja, ndio nikaja kuanza kujisikia vizuri.
Je, wakati Sara alipokuwa anakumbana na changamoto hizo, wadogo zake walikuwa na taarifa yeyote au kufahamu chochote kuhusu dada yao?
Mmoja ambaye anaelewa, huyo tulifuatana naye alilia. Kwanza alinipitisha nikaona ninao kabla hawajanipeleka maeneo mengine. Kwa hiyo alivyoniona vile alihuzunika sana, akalia, hakuongea kitu chochote, kuniangalia tu vile aliniambia zile taarifa. Alilia akasema basi ishatokea, hatuna namna. Kwa sisi tutajitahidi pale ambapo litakufika sisi tutafika. Ya, tuone tunakusaidiaje dada yetu.
Kwa sasa Sara Kadunda anafadhiliwa na shirika la Ilula Orphan Program IOP lililopo wilaya ya Kilolo mkoani Iringa kupitia program ya Young Single Mothers inayowafadhili na kuwapa huduma wasichana waliozaa wakiwa na umri mdogo kuanzia miaka 14 hadi miaka 20. Kwa upande wake Sara kupitia kituo hicho anajifunza ushonaji wa nguo. Ni upi msaada wa shirika hilo kwa upande wake?
Kitu cha kwanza alichonisaidia ni mafunzo ambayo ametupatia huku juu. Kwanza ametujengea confidence ya kuongea na watu. Mimi nilikuwa siwezi, yani kumtazama mtu usoni siwezi. Mimi ni wa kukaa na kulia, mimi nalia muda wote, nakaa ndani kwa hivyo. Cha kwanza, cha pili wamenisaidia huku tuko tunajifunza vingi, tumejifunza kutengeneza kacha, sabuni, batiki. Hivyo vyote mimi nilikuwa sivijui. Na mimi nikitoka hapa maisha yetu ni shida mtaani kwa ajili yao. Lakini wasingekuwa wenyewe mimi sielewi hata ningekuwa wapi na sasa hivi na mwanangu ningemtunza vipi.
Kutokana na historia ya maisha ya binti huyo, jamii ina jambo la kujifunza, na hapa Sara anaeleza na kutoa ushauri katika jamii.
Asidanganyike, hata kama maisha yao magumu kivipi, yeye alizike na kila alichonacho, lakini ipo siku atajikwamua kimaisha na atafika pale ambapo anapatamani yeye. Lakini akiwa anataka vikubwa kwa wakati mmoja, anataka vitu vikubwa, yani akisema kiwe kimeshatokea, hapana. Vitu vizuri huwa vitaji haraka. Kwa kama ana hali ngumu, ajitahidi, ipo siku tu atakuwa na maisha mazuri.
Sara yupo tayari kurudi tena shuleni kama atapata mfadhili wa kumhudumia mahitaji ya shule, na ana ndoto ya kuwa injinia, yaani mhandisi.
Kama ikitokea nikiwaambia wale walioniahidi, kama ikitokea wale walioniahidi nikawaambia tayari huku nishamaliza, kama akinirudisha shule niko tayari, na mwanangu nikimpata mtu wa kumwachia, kwa sababu mwakani ataenda shule, nitarudi, sitaendelea ule ujuzi nilionao nitaendelea nao, lakini kama ikitokea nafasi ya kwenda shule naenda.
Kama kweli binadamu hujifunza kutokana na makosa, basi itoshe kuwa mfano mzuri kutoka kwa Sarah Kadunda Tozi, ili tutengeneze kesho itakayokuwa bora kwetu binafsi, familia, jamii na taifa kwa ujumla.